Na mimi naitwa George James Olwak, ni meneja wa mradi kutoka kampuni ya Biztech. Leo hii tulikuwa na warsha fupi ya kutambulisha mradi katika mkoa wa Singida. Mradi huu tumepewa jina la Kilimo Bora, ukiwa unalenga kuhakikisha kwamba wakulima wanapata taarifa za kilimo kwa njia ya kidigitali. Katika mradi huu tumelenga maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni upimaji wa afya ya udongo, ambapo mkulima atapimiwa udongo wake na kushauriwa kulingana na virutubisho vilivyopo ndani ya udongo huo husika ambao utakuwa umepimwa, na ushauri huu utakuwa unatolewa bure. Eneo lingine la mradi ni eneo la hali ya hewa, ambapo mkulima atapewa taarifa za hali ya hewa ili aweze kufanya maamuzi sahihi kutokana na taarifa ambazo zimepatikana, ile hali ya hewa ambayo ipo katika eneo lake husika. Kwa hiyo kupitia hapa mkulima ataelewa utabiri wa hali ya hewa una uhusiano gani na kilimo chake anachofanya na mazao husika ambayo analima mkulima. Lakini pia katika mradi huu tunatoa ushauri kwa mkulima katika maeneo mbalimbali, ikiwemo aina ya pembejeo ambao mkulima anatakiwa atumie, lakini pia mkulima atashauriwa ni wapi anaweza akapata soko la mazao yake. Pia mkulima atashauriwa ni aina gani ya mbegu ambayo inafaa kwa kilimo. Lengo kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba mkulima anapata mavuno yaliyo bora ili kuinua kipato chake pamoja na kipato cha taifa kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama Biztech tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia Wizara ya Kilimo tumeweza kufanikiwa kupata kibali cha kutekeleza mradi huu, lakini pia tumepewa kibali kupitia TAMISEMI, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Kwa hiyo tunaishukuru serikali. Shukrani zetu pia zinaenda kwa wadau mbalimbali wakiwemo wafadhili wetu ambao ni GSMA ambao wamekubali wazo letu la mradi na wakaweza kuweka pesa kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Pia tunashukuru mamlaka mbalimbali za serikali ikiwemo TMA, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, ambao pia tunashirikiana nao, lakini pia tunao wadau mbalimbali ambao wanatusaidia kuhakikisha kwamba zile huduma tunazompelekea mkulima zinafika kwa usahihi na kwa wakati ulio sahihi, bila kuwasahau wakulima wenyewe kwa kuupokea mradi huu, na tunawaahidi kwamba taarifa na huduma tutakazowapa zitakuwa ni zile sahihi ambazo zitawafaidisha wakulima. Lakini huu ushirikiano ambao nimeuongelea, pia tutashirikiana na maafisa kilimo katika ngazi zote, wataalamu wa kilimo katika kutoka wizarani, wataalamu wa kilimo katika ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya mpaka chini kabisa, wataalamu wa kilimo wale maafisa ugani waliopo katika vijiji na kata husika katika maeneo ambayo tunatekeleza mradi. Kwa hiyo niwashukuru sana washiriki wa warsha hii, na nishukuru serikali ya mkoa wa Singida chini ya RAS ambaye ameturuhusu kufanya hii warsha siku ya leo na ambaye ametupokea kutekeleza huu mradi ndani ya mkoa wa Singida. Asante sana. Mradi huu unatekelezwa katika mikoa miwili, mkoa wa Singida na Dodoma, na utakuwa ni mradi wa miezi 18 ya awali. Baada ya hapo mradi utaendelea kutekelezwa katika mikoa mingine mitatu ambayo ni Shinyanga, Tabora pamoja na Manyara. Baada ya hiyo miaka miwili kampuni itaendelea kutekeleza mradi wenyewe bila kutegemea ufadhili wa GSMA.
Kwa majina anaitwa Gurisha Msemo, ni afisa kilimo wilaya ya Ikungi, na leo tuko katika utambulisho wa mradi wa kilimo biashara ambao umeletwa na kampuni ya Biztech ambayo ni kampuni iko ndani ya nchi yetu, na mradi huu utafanyika kwa muda wa miaka 2. Na kwa upande wa sisi maafisa kilimo tunaona kwamba mradi huu ni mzuri kwa sababu una elementi nyingi za kuweza kumnufaisha mkulima. Mojawapo ni kujua afya ya udongo ya mkulima, lakini nyingine ni kuweza kupata data au takwimu za wakulima. Kwa hiyo kwa upande wa sisi kama maafisa kilimo tunaona kwamba mradi huu utatusaidia kuweza kuwafikia wakulima kwa wakati, Lakini kupata takwimu mbalimbali za wakulima ikiwa ni pamoja na kupima afya za udongo za wakulima, kwa sababu ni zoezi ambalo lilishaanza, lakini wenzetu wamekuja kuungana na serikali kuongeza kasi zaidi ya upimaji wa afya ya udongo katika maeneo yetu, katika vijiji vyetu viko ndani ya wilaya.
Kwa majina anaitwa Ruta Sima. Mimi ni msambazaji wa pembejeo za kilimo kwa halmashauri ya wilaya ya Singida. Tunashukuru kwa mradi wa Kilimo Bora kwa sababu umekuwa ni msaada kwa wakulima, kwani unaenda kutatua changamoto za wanazokutana nazo wakulima wakati wa shughuli nzima ya au katika wakati wa mchakato mzima wa kilimo, kwani watakwenda kusaidiwa juu ya upatikanaji wa viuatilifu, mbolea, lakini hata utabiri katika masuala ya hali ya hewa. Hivyo binafsi naona mradi wa Kilimo Bora una manufaa makubwa kwa mkoa wetu wa Singida na unakwenda.
Kwa jina naitwa Sofia Pascal, natokea Singida DC, kata ya Mirya. Mimi ni kiongozi mkulima. Kwa mradi huu nimenufaika kujua kilimo bora ambacho kinahitaji kwa upimaji wa afya udongo. Kwa nashukuru kwa mradi huu Business Tech kwa kutuletea au kutuelimisha.
Jina naitwa Silver Damas, natokea kijiji cha Kipumbwiko, wilaya ya Ikungi. Kwanza niwashukuru wa jamaa, kwanza wamekuja na kwanza wameonyesha dhamira kwamba kuna yale mambo ambayo tulikuwa tunahitaji sisi kama wakulima, wameonyesha kama kijamii, wameeleza kwamba wanaweza wakatufikia sisi wakulima wadogo mafanikio ambao sisi tunaweza tukawa wakulima wakubwa zaidi mbeleni, kama sisi kama VKB. Mimi ni mmoja kati ya vijana ambao ninafanya kazi ya kilimo, kilimo cha kwanza, kilimo cha mbegu na kilimo cha msimu. Nimelima kwa muda fulani. Kwa nadhani hawa jamaa wanakuja kama suluhisho, ni watu ambao wanaweza wakaniwezesha kufikia mafanikio kwa haraka, kwa sababu wanakuja na mradi hata kama ni wa miaka 2, lakini pale watakapoondoka watakuwa wameacha elimu kubwa sana.